Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Naye Salma Hamisi anakuja na taarifa ifuatayo.
Ule usemi wa mapenzi matamu kuliko asali sasa imekuwa shubili kwa kijana Othman Mbwana Ali mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Kisima Majongoo, baada ya kukatwa ulimi na mpenzi wake Asia Ramadhan Hussein. Tukio hilo limetokea juzi majira ya saa 8 usiku huko Sarajevo na kulazimika kuahishwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa matibabu. Mawio kupata fununu hiyo imezungumza na kaka wa majeruhi na anasimulia undani wa tukio hilo.
Walitoka na mwenzake katika sehemu za starehe. Chanzo cha kukatwa ule, anataka 100,000 ili jamaa aende kulala kule. Sasa bwana mkubwa 100,000 ndio hajatimiza, akamwambia nitakupa hata kesho, wacha tuende tukalale kwanza. Mwambia huko leo hamna kulala, arudi kwenu na mimi niende kwetu. Basi ndio bebelezana bebelezana, kamshangaa, kamkumbatia na mpelekea mdomo na yeye kapeleka. Ndio kamtafuna, kakitema kipande hicho. Bodaboda akazima pikipiki, kumwangalia ndo anatoa madamu mdomoni. Kakiona kipande cha ulimi kiko mbali na ulimi mwenzake. Gazeti ambalo kafungia foili za chipsi kavuta, akaukamata ule ulimi kwa sababu ndio ulikuwa unadondoka. Ni zito kwa sababu ni ulemavu ambao hatujautegemea kabisa.
Dr. Wardat Atai Masudi kutoka kitengo cha uchunguzi hospitali ya Mnazi Mmoja anaeleza jinsi walivyompokea kijana huyo.
Tumemfanyia uchunguzi na anaendelea na matibabu. Kiukweli hali yake sio nzuri. Katika uchunguzi wetu ni kwamba umekatwa katikati, ambapo kipande kimoja hakipo na umebakia kipande tu. Kipande kilichotoka na kilichobakia tunaweza kukisia kwamba ni sawa sawa. Kwa maana hiyo amebakia na ulimi mdogo kabisa ambao unaweza ukapelekea kuongea kwa shida baada ya kupona majeraha yake.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Richard Tadeo Mchomvu amesema msako mkali unaendelea ili kumtia mikononi mwanamke huyo, kwani baada ya kufanya tukio hilo alitokomea kusikojulikana.
Na mgogoro wao wa muda mrefu, mama akawa ameomba mambo ya Roma. So ulimi na hiyo kijana inasemekana namng'ata ulimi akatoweka na hajajulikana alikokimbilia, lakini kijana amelazwa hospitali anapata matibabu. Anatafutwa, ni mhalifu huyo, amefanya tukio la kujeruhi mtu, tafutwa apatikane, apelekwe mahakamani.
Kutoka wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini